Changamoto zilizopo nyingi nafikiri ziko kila mahali, na siku ya leo nisingependa sana kuzungumzia kuhusu changamoto kwa sababu tunaelekea kwenye celebration zaidi, lakini hazina tofauti sana kuwa wanaume ni wengi kuliko wanawake kwenye tasnia, na kwa mwanamke kueleweka zaidi kuwa mwanamuziki ilikuwa ni ngumu kama ambavyo ilikuwa kwa wanaume.
Naam, naongezea kidogo tu, lakini kutokana kupitia kwenye maneno yale yale ya JD. Amesema sentence moja ambayo ni sisi waandishi na quotable quote, yani mahali ambapo unaweza kunukuu, kwa sababu nadhani tutamuomba JD ashare na nyinyi waandishi speech yake. Kwa swali lako hilo hilo, amesema ilikuwa ni mapambano ya kipaji dhidi ya mfumo dume. Unaona, hiyo ni moja ya changamoto kupitia kwa maneno yake yeye mwenyewe.
Okay.
Ndio mama.
Mimi naitwa Lady Charles, natokea EFM na TVE. Katika hii wiki yako ya celebration ambayo siku ya tatu, kwenye masuala ya ujuzi wa mapishi, umesema utaalika wapishi mbalimbali na ungependa zaidi kuwaona wale ambao hawana majina. Process yake itakuwaje? Watakuwa wanatakiwa kulipia ili waje au itakuwaje ili watu waweze kufahamu, kwa sababu tayari leo tumeshazindua rasmi siku.
Hapana, hakuna mtu yoyote atakayetakiwa kulipia, na hivi ambavyo tunatangaza, mtu yoyote ambaye anataka kushiriki itabidi kuwasiliana na sisi aweze kujirejista ili tuchague ni wapi ambao tutapenda kuwa nao. Kwa bahati mbaya hatuwezi kuchukua kila mtu, kwa hiyo tutaweka idadi tu ya watu ambao tutakaoweza kuaccommodate.
Labda niongezee hapo kidogo tu kuhusu wapishi. Makao makuu ya celebration zetu ni hapa nyumbani la wapishi. Kwa hiyo kwa yule ambaye atataka kushiriki kwa jambo lolote kwenye ratiba nzima hii, atakuja hapa, atajiandikisha, au atapiga simu hapa, atajiandikisha. It's first come first serve. Tutachagua wale ambao watakuja mapema, ndio tutashirikiana nao kwenye shughuli yoyote kati ya hizi zote. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Joe, natokea Wasafi TV. Swali langu kutokana na nimesikia mpangilio kuelekea kuachia albamu yako, inanishtua na nataka kuuliza hili swali. Albamu zako zote zilizopita haujawahi kufanya vitu kama hivi ulivyofanya. Inapisha kwamba inawezekana ikawa ndo albamu yako ya mwisho unaelekea kuacha muziki. Ni kweli?
Muziki hauna retirement, na bahati mbaya sana watu wengi ambao nakumbuka ambao wanasema wanaacha muziki hawajawahi kuacha, kwa sababu muziki ni addiction, huwezi kuacha mpaka unakufa.
Habari za sasa hivi jamani.
Salama kabisa.
Mimi naitwa Esco, natoka Simulizi na Sauti SNS. Mimi nimeanza kusikiliza muda mrefu sana. Mwaka 2000 aliuliza mkuu hapa, akanyosha mkono, dada akakataa. Lakini mimi mwaka 2000 na miaka 7 najua. Kwa nilikuwa najielewa. Sasa na maswali matatu kwa haraka haraka.
Umejitahidi.
Swali la kwanza unasema kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwa msanii wa kike kuaminika, lakini pia changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Lakini nyinyi na wasanii wengine mlipambana, leo imetengeneza njia, tunaona mambo ni mazuri. Kwa upande wako wewe, nini kinakufurahisha sasa ukiangalia industry ya muziki kwa upande wa wasanii wa kike, mabadiliko jinsi yalivyo? Lakini la pili, ningependa kujua kama itakupendeza tuambie list ya ngoma ambazo zipo kwenye albamu yako ya 10. Ningependa kujua tofauti wa albamu itakuwaje. Na mwisho kabisa nimekaa hapa nataka nijue, brother aligusia pale alisema juzi hapo uliimba wimbo wa mtu ambaye watu walihisi una naye, lakini watu wakafurahi sana. Ni msanii gani huyo na hiyo na huo wimbo ambao uliimbwa ni wimbo gani? Kama itakupendeza pia tufahamu hilo.
Naomba hebu anza kuuliza swali moja moja, amekuwa mengi mpaka nishasahau.
Kile kinachokufurahisha kuhusu industry sasa hivi.
Okay, kinachonifurahisha kuhusu tasnia ya muziki hivi sasa ni kuwa idadi ya watoto wa kike wameongezeka.
Ukilinganisha na upande wetu ulikuwa huwezi kutaja watu zaidi ya watatu, wanne, ikizidi sana watano, lakini sasa kuanzia 10, 20, tunakaribia kufikia nusu au tumefikia nusu na zaidi ya wanaume. Kwa hiyo ni hatua nzuri pia ambayo tumepiga kwa mtoto wa kike katika tasnia ya muziki wa Tanzania.
List ya nyimbo kwenye albamu ya 10.
Ni mapema sana kushare list ya nyimbo ya album inayofuata, nitakuwa nimesha preempt kila kitu. Kwa hiyo ningeomba mvute subira, itakapokuwa tayari kutangazwa na nyimbo gani zitakuwepo na wasanii gani wameshirikisha, basi nitafanya hivyo.
Na wimbo uliouimba wa
Na swali hilo nimesahau huo wimbo kwa sababu inawezekana wine kidogo zitakuwa zilikuwa ziko mahali pake, lakini aliyeelezea naomba aseme. Hebu kibaba.
Katika tumesema kidogo na Lady Jaydee mwenyewe amesema kuhusu safari yake ya miaka 25. Wakati JD anaanza, yuko katibu mkuu wa zamani wa TFF Angetile Osiah, tukiwa katika chumba cha habari Mwananchi, wanamuziki vijana, tunafanya tathmini nani mwanamuziki bora Tanzania katika wanawake. Sasa mimi nimekuwa shabiki na rafiki wa JD for the past 25 years. Mimi nasema mwanamuziki bora ni Lady Jaydee. Angetile anasema mwanamuziki bora ni Ray C. Sasa ukaona watu wakatengeneza mpambano fulani wa kupambanisha Lady Jaydee na Ray C. Bahati mbaya au bahati njema, Jide kabaki kwenye game. Na siku zote Jide kama nilivyosema amekuwa anaombea. Sasa ikatokea juzi hapa shamra shamra, katika Jide akainuka akaimba wimbo mmoja wa Ray C. Ilikuwa ni
Nadhani na wewe.
nataka niwe na wewe. Yeah, akaimba hapa JD, watu wote wakasimama na akaonyesha shangwe na furaha na upendo. Kwa hiyo huyo ndio Lady Jaydee.
Wewe ulikuwa
Huyo ndio Lady Jaydee. Nadhani tumejibu swali lako. Yeah.
Maulana, nani alikuwa anaimbiwa? Awe naye milele.
baby.
Tuendelee, tuendelee.
Swali langu la mwisho, amesema Juni 12 atazindua kitabu cha diary ya Lady Jaydee. Nilikuwa natamani kujua una mipango yoyote ya kuja na reality show kama ambavyo uliwahi kufanya kipindi cha nyuma?
Sina hakika na jibu ya hilo swali, lakini kila miaka inapozidi kwenda kuna vitu vipya tunavifikiria ambavyo ni tofauti na vya miaka ya nyuma. Kwa sasa hivi ninachoweza kuahidi ni hiki ambacho nimekizungumzia kwa leo. Kama itatokea hayo mengine, basi tutayazungumzia tena wakati tutakapofika.
Na mimi na swali, ila sio swali, natamani tu kujua
Ndiyo mama.
Tumia mic hiyo.
miaka 25, mimi natamani kujua siku ya kwanza wakati unaingia studio unarekodi wimbo wako wa Nakupenda, ilikuwaje? Yaani ilikuwaje? Unakumbuka kitu gani katika siku hiyo? Na leo unaenda kutimiza miaka 25.
Nyakati za studio zilikuwa nyingi tofauti, na unapofanya kitu unachokipenda kila siku unaenda ukiwa na ile shauku ya kutaka kufanikisha hicho kitu. Kwa hiyo kila moment ambayo nilikuwa studio ilikuwa ni moment ambayo mimi naipenda na ndio nilikuwa nikisubiri kwa hamu. Na mwanzo wakati natoa nyimbo zangu nilikuwa natamani kila siku nijisikie. Unakaa kwenye redio unasubiria kusikia kama wimbo wako utapigwa, kwa sababu hujawahi kujisikia redioni na ndio kitu ulikuwa unatamani. Lakini baada ya miaka 25 ni kitu ambacho nimezoea, na saa nyingine sijui hata kama huwa nasikiza redio au naangalia TV nyumbani kwangu, sina redio wala sina TV.
Swali lingine, kuna swali lingine lolote?